Huwa nakupa picha. Jamani, twendeni nje tukaujue wote nje.
Nipo kwenye tukio moja baya sana. Attention yangu haiko sasa hivi. Nipo huku bwana, kuna tukio la mauaji huko yanaendelea.
Subscribe Miujiza TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Miujiza TV, tupo na baba mzazi wa huyo mtoto ambaye inayosemekana ametupwa chooni. Tuko naye hapa, atatusimulia mawili matatu, taarifa kamili kuhusiana na kwa nini na sababu gani iliyopelekea na mpaka sasa hali yake ya mtoto ikoje. Baba mzazi, pole sana.
Yaani asante sana.
Ehe, taarifa hizi zikoje? Labda
Taarifa hizi zilikuwepo. Yule mwanamke madai yake yani, na mtoto mwingine ana mwaka kama mmoja na miezi 2. Yani kila siku yeye ushauri wake ananiambia tutoe hii itoe hii mimba. Nikamwambia ukijaribu kitu hiko kitu kilichokuta si cha nchi hii, nitakufanyia kitu mbaya, na nitishia tu nione. Sasa siku hiyo, kwa sababu mimi yani naweza nikatoka kazi zangu mimi najitegemea mimi mwenyewe, naweza nikatoka saa 3 saa 2, nimetoka nimerudi kweli, nirudi siku hiyo yani, kwa sababu nirudi nikamwona mwanangu yani yule mwingine mwanangu mwingine miaka 1 na miezi 2.
Au na mtoto mdogo kumbe mwenye mwaka 1 na miezi 2.
Anaitwa Mwinyi, alikuwa anajiosha sasa sana kwenye korodani. Nikataka nichukue nimpeleke kuna dokta mmoja kule Magige 20 kwa Gwali. Kweli nikamchukua mwanangu, ananiambia mimi naumwa kweli kweli, nikamwachia pale hela hii utafanya mpango wako kule, ndio kalala chini pale, anajifanya yeye ndio tayari, kumbe koshameza dawa zake, tumbo linamsumbua. Akampa mwanae ile hela, sijui akanunua vyakula, akanunua vyakula vyake vya ajabu ajabu. Kweli mimi nimekaa kweli yani, kwa sababu mtoto ananikubali sana, ananikubali sana, naweza nikaa naye muda wowote.
Mwanao wa mwisho huyo?
Huyo ndo mwanangu wa kwanza.
Ah, mwanao wa kwanza
Aha. Sio wa mwisho, ndo mwanangu wa kwanza
ambaye alikuwa anaumwa sehemu ya korodani.
Aha. Ndo nikamchukua nikaenda kumpeleka kweli, nikanunulia dawa, nilifika pale, yeye ndo kalala pale. Sasa alivyofanya vile vipengele vyake tu anavyoniambia, nikajua tayari ule ushauri ule yale mambo yake tayari kashayarekebisha, yani ya kutoa mimba. Ambia baba mwenye nige beseni, nikamwambia upuuzi huo mimi sishiriki. Umeona? Akachukua ndoo ndo akajifungulia kwenye ndoo. Alivyonichukua kwenye ndoo ile, alafu mimi nipo maji sio nakwambia ukweli, nipo maji vizuri tu, nilitoka na mwanangu. Mwanangu yeye nayumba naye tangu siku zote yani. Na alivyofanya vile vitu yani, sasa ndio nikaenda kuzidisha sasa. Yani nienda kuzidisha kile ni mwanangu, niondoka naye.
Kwa hiyo ulijua kama ametoa mimba lakini haujajua.
Tena naye sijamjua kama mtoto yani kiumbe kikubwa.
Okay.
Najua kama kiumbe kidogo kidogo tu yani. Kweli kenda na ndoo yake chooni kenda kakitupa. Jana mimi narudi usiku kama saa 2 simuoni mtu yoyote.
Mpaka mkeo umuone.
Simuoni. Mimi niko na shosho simuoni mtu yoyote kweli. Nilivyokuja saa 2 ya usiku sina habari wala nini na mimi. Nikatoka zangu kweli. Nikaenda mimi kufanya habari zangu zingine za kiserikali, nikala, umeona, nikala chakula changu nikarudi nikalala yani. Nimelala nimeota yani. Kama mbele kuna kiumbe kama kinalia. Kipo wapi kikiumbe? Nikaona hizi ndoto, nikaendelea kulala.
Usiku wa saa ngapi huo?
Saa 7 kama na nusu nikaendelea kulala tena. Kichwa kiniuma, nikaenda mpaka chooni. Nikaenda chooni nikisikiliza nakisikia kiumbe kina kama kuna kiumbe kinalia chooni. Basi ndo sijalala tena. Nakwambia ukweli. Yaani ndo sijalala tena mpaka sasa hivi.
Baada ya kusikia kinalia ukafanya nini? Ulifanya nini?
Mimi ndo nikakaa na ngojea sasa asubuhi, yani nikifika asubuhi niwatafute wadau. Na nilivyotoka hapo, ilivyofika asubuhi tu ile nikatoka, yani nikaenda mpaka kwa Omari Ngunya. Nilipofika kwa Omari Ngunya nikamwita Omari, Omari, kwa sababu
Omari ni nani yako?
Ni rafiki tu. Nione Omari Ngunya ni rafiki tu. Wa mtaani, ni rafiki wa mtaani. Kweli Omari Ngunya akatoka, nikamwambia twende. Ajichita. Pale pale akatoka, kuna mtu mmoja tunamuita jina Utani Dundo. Nikamwambia twende hivi, na shida. Nikamwambia na shida. Naomba na shida, twende zetu ni hivi. Kweli tumetoka yani chochote mpaka ndani humo. Kaambia sikiliza humu. Akasikiliza naye akasikia kiumbe yani kinalia mle chooni. Sasa ndio nikampa simulizi, nikamwambia mke wangu mimi alikuwa na mimba. Umeona? Na akaitwa mimba. Na huyu atakuwa mtoto, twende kwa Kwa mjumbe.
Mjumbe.
Na kweli sisi tumetoka pale yani tukaenda mpaka pale, tukaenda kwa mjumbe, mjumbe tungukia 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 yani akuitika. Sasa kuna mzee mmoja kutoka msikitini nilimuona, nikasema yule ataweza kunisaidia kwenye habari zangu. Nikaenda nikamsimulia. Yule ndo kampigia simu mjumbe. Mjumbe kweli akulemba akaja. Akaja tukatoka naye. Nikaenda mpaka mwe chooni. Nikaonyesha chenyewe ndio kiapa. Mtoto ndo ali tena. Yale shakuwa naona kama mimi muongo, nikamwambia na wapo wanamulika chooni. Hawaoni chochote. Nikamwambia unaona kile sio kiumbe kinapumua. Kweli wakakiona. Kweli kile kiumbe kinapumua. Ni pale pale. Haki ya Mungu nakwambia ukweli. Asili alionipata nikapona natoka machozi, sijashuhudia mwanangu anapotolewa.
Pole sana baba.
Sijashuhudia. Nikatoka moja kwa moja nikaenda kumpata mama yangu. Mamangu mkubwa. Yaani wapo hapa yani watu wale la kunitoa kiumbe. Mimi nikampata mamangu mkubwa. Ndio wangu mkubwa ndio yule pale yule.
Ambaye ni bibi ambaye tulishazungumza naye, si ndio?
Yule ni mamangu. Nimempata mamangu, tukifika hapa tayari kashatolewa na kashapelekwa hospitali. Bado mzima. Ndio tukio lilitokea hivyo.
Taarifa za mama labda mwenye mtoto mwenyewe yupo wapi labda unazo?
Hiyo nilikwambia ukweli. Si nilikwambia mimi niwe kumzibua. Nilimzibua kwa sababu ya tukio hilo. Alafu nilipomzibua kwa sababu mimi mwenyewe niliamka nimetoka nipo nini nipo maji tayari nishamwachia hela ya kula kila kitu, nimemchukua mwanangu naenda kufanya mazingira yangu ya kiserikali.
Ya kiserikali.
Yani ile kula kiserikali yani nimemchukua na mwanangu. Bwana. Niliporudi nimetoka matukio kama hayo.
Kwa mpaka sasa hujajua mkeo yupo wapi?
Mke wangu simjua yupo alipo.
Basi sawa baba, sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia pole kwa hilo na
nataka mwanangu mwenyewe nitampataje?
Au utampata, bado yupo kwenye mikono ya serikali. Nafikiri taratibu nyingine zinaendelea, wakikamilisha taratibu nyingine mtoto wako utampata kwa sababu ni mwanao.
Kuna wa kwanza na wa pili. Huyo wa pili ndio jina lake nilimuita Lashnika. Tangu yupo tumboni nikamwambia huyu mtoto atakuwa anaitwa Lashnika.
Huyu mama umezaa naye watoto wangapi umezaa naye?
Wawili.
Wawili.
Wa kwanza na huyu.
Wa kwanza na huyu, au huyu ndio watatu?
Huyu ndio wa pili.
Ah, huyu ndio wa pili. Tunashukuru sana baba.
Basi haina shida.
Subscribe Miujiza TV.